Mtazamaji, shajara hiyo inatupeleka moja kwa moja hadi kwenye habari zetu. Jina langu ni Caroline Mugure nikisaidiwa na mwelekezi wangu ambaye ni Faith Celine Ekuto. Kamati ya Elimu katika Bunge la Kitaifa limewahakikishia wazazi wa watoto wanaojiunga na vyuo vikuu kuwa hawatatozwa karo nyingi zaidi jinsi ilivyokuwa imepangwa na vyuo vikuu vya umma humu nchini. Akizungumza akiwa kaunti ya Nandi, mwenyekiti wa kamati Julius Melly amesema kuwa wanafunzi watalipa karo inavyostahili. Lea Nelima na ripoti hiyo.
Ni siku chache tu baada ya habari kuhusu karo ya wanafunzi wanaostahili kuingia vyuo vikuu kugonga vichwa vya habari na kuibua hisia mseto miongoni mwa wananchi. Wazazi pamoja na wanafunzi waliweza kutatizika zaidi, na hii ilielekea wabunge kuitisha vyuo vikuu kuangalia na kuchunguza swala hili ili kufanya marekebisho. Walitaka kiwango ambacho mwanafunzi anastahili kulipa pekee ndicho kikaweze kuandikwa kwenye barua ya usajili. Kwa sasa, wazazi na wanafunzi hao wameweza kuhakikishiwa kuwa watalipa karo inayostahili. Akizungumza katika eneo la Cheptorai, kaunti ya Nandi, mwenyekiti wa kamati ya elimu bungeni Julius Melly amesema kuwa wazazi wengi wamekuwa na hofu na karo ya sahi ambayo ni zaidi ya elfu shilingi 600,000 kila mwaka. Melly alisema kuwa bunge limejadili swala hilo kuhakikisha kuwa wanafunzi wanalipa karo ambayo inastahili na sio zaidi.
Sisi kama bunge tulisikizana jana na tuliambia waziri apatie mzazi fee structure ya household peke yake, ile pesa mzazi atalipa, ile ingine serikali apeleke university, waweke account ya university au namna gani? Sio vizuri university waweze kuandikia wewe fees ya 600,000 na mtoto atapata loan ya 200,000, atapata scholarship ya 200,000 au 300,000, na wewe unastahili kulipa 30,000. So unapatiwa fee structure ambaye inaonesha.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Lea Nelima.